Karibu Lily Anapika, karibu kwenye mafunzo ya cupcake. Kwanza tuangalie mahitaji yetu, ambapo tutatumia unga wa ngano wa kawaida wa HBO. Pia tutatumia mayai, hasa kwenye kupika cupcake hizi za vanilla tutatumia mayai matatu. Pia tutatumia chumvi, chumvi ni ya kawaida. Pia unaweza ukatumia Prestige au ukatumia Blueband au pia ukatumia butter. Pia tutatumia baking powder. Alafu tutatumia maziwa fresh ambayo yamechemshwa vizuri na yamepoa, sio ya baridi. Tutatumia sukari, tutatumia ladha ya vanilla, unaweza ukatumia ladha aina nyingine yoyote unayotaka. Tutatumia hivi vikombe vya kuwekea cupcake. Tutatumia tin ya cupcake. Alafu tutatumia mchapio, unaweza kutumia mchapio huu wa waya au ukatumia hii hand mixer au stand mixer au mwiko. Pia tutatumia mabakuli kwa ajili ya kuchanganyia. Alafu ya muhimu zaidi ni tutatumia hizi measuring spoon. Hizi ni muhimu sana, pamoja na measuring cups. Na kama hauna hivi basi utumie mzani kwa ajili ya kupimia mahitaji. Hatua ya kwanza ni tutawasha oven. Kwa hiyo washa oven, alafu weka moto wa 170 au 80 juu na chini. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni tutapima unga. Sasa upimaji wa unga ni muhimu na ni vizuri kufahamu kwamba tunapimaje unga wa kupikia keki. Utachota kikombe kimoja, alafu utapitisha kisu kama ulivyofanya hivyo ndani, alafu utanyoosha kisu chako na utautoa ule wote ambao umezidi. Lakini sasa mimi nimepima, nimeona kuna sehemu unga haujakaa vizuri. Kwa hiyo nachota tena, alafu unapitisha tena kisu na hakikisha umenyoosha kisu na unatoa ule wa juu, na kama kuna mwingine wa pembeni na wenyewe unatoa. Usikibondebonde chini kikombe utakachotumia, kwa sababu utafanya unga kutitia ndani na hivyo unga utakuwa mwingi kuliko ule ambao umekusudiwa. Kwenye mapishi haya ya hizi cupcake tunatumia kikombe kimoja na nusu. Baada ya hapo hakikisha unachekecha unga, kwa sababu unga wa ngano uwaga una attract sana wadudu. Kwa hiyo utapima tena kikombe kimoja, nusu kikombe, alafu utafanya kama vile ambavyo umefanya mwanzo. Hakikisha kwamba hakuna sehemu ambayo imebaki nafasi. Utapitisha kisu kwa juu ili kuondoa ule uliozidi na pembeni pia, alafu utachekecha. Usiache kuchekecha unga kabla hujapika keki au cupcake au chochote kile, ni muhimu sana. Baada ya kumaliza kupima unga sasa utachukua vijiko na utapima baking powder kijiko kimoja na nusu kidogo. Hivi vijiko vya kupimia ni muhimu kwa sababu upikaji wa keki ni science na unafuata sana vipimo. Utachekecha pia baking powder, na baada ya kuweka baking powder utaweka chumvi kwenye huu mchanganyiko, ambapo chumvi ni nusu kijiko kidogo. Baada ya hapo utachanganya vizuri vichanganyike. Unaweza ukatumia mwiko, unaweza ukatumia kijiko au uma, chochote ulichonacho jikoni. Alafu baada ya hapo utaweka pembeni. Utachukua bakuli jingine na utapima margarine utakayotumia, kama utatumia Blueband, kama utatumia Prestige. Chukua kijiko, tutatumia Prestige ya nusu kikombe. Kwa hiyo utaichota, utaweka, na baada ya kuweka kwenye kikombe kile cha kupimia utaisukuma chini kama hivi ninavyofanya. Hii ni kufanya kwamba kipimo kitimie, usiweke tu ikawa juu juu kwamba Pale kipimo hakitatimia. Kwa hiyo utachota na kuendelea kuipima, kuiweka ili ienee kwenye kikombe chote, na ukijihakikisha kwamba imeenea, yani isizidi kawa juu, iwe sawa na iko kikombe. Iwe sawa kama hivi, usizidishe pembeni. Hapo sasa nusu kikombe cha margarine. Na hata kama utatumia butter au hizi margarine, hakikisha sio za baridi. Na mayai pia utakayokuja kutumia hakikisha sio ya baridi. Kila kitu kiwe cha kawaida, kama yale mayai ambayo unaenda kununua dukani kwa mangi ambayo hawaweki kwenye friji. Kwa hiyo kama mayai unaweka kwenye friji, hakikisha umeshayatoa nusu saa au saa kabla. Baada ya kuweka margarine, tunaweka sasa sukari. Sukari tutatumia kikombe kimoja. Kama unaweza ukapunguza kama unadhani sukari ni nyingi sana kwako, na kama utatumia Blueband, ningekushauri uongeze robo kikombe zaidi cha sukari kwa sababu Blueband ina chumvi nyingi. Kwa hiyo baada ya kuchanganya sukari na margarine, utachanganya kama hivi. Kama utatumia mashine ya mkono, ningekushauri uchanganye kama hivi kwanza ili kuepusha sukari kuruka wakati utakapoanza kuchanganya na mashine. Kwa hiyo utachanganya pamoja kwa kutumia mashine. Unaweza ukatumia mkono. Ukitumia mkono, hiki ni kitendo ambacho kitakuchukua dakika 7 hadi 8 ili kuweza kulainisha sukari. Sukari tunahitaji ilainike. Haitalainika yote, lakini tunahitaji sukari ilainike ili kuweza kupika keki hizi cupcakes. Kwa hiyo na kama unatumia mashine, hakikisha unatoa na hizi za pembeni kama ambavyo mimi natoa, ili na zenyewe ziweze kulainishwa. Kwa hiyo utajuaje sasa sukari yako iko tayari? Utaona inaanza kuwa kama povu. Inaanza kutengeneza kitu kama povu hivi, inaanza kuwa nzito. Kama unatumia mashine ni kitendo cha dakika 3 hadi 4 inatosha. Baada ya hapo mchanganyiko wetu sasa tunaweka mayai. Sasa katika kuweka mayai, pasulia pembeni. Tutatumia mayai matatu. Kwa hiyo pasua yai la kwanza kwenye kibakuli pembeni, alafu ukijihakikisha kwamba yai lako ni zuri, ni zima, ndio uweke kwenye mchanganyiko wako. Hii itakusaidia kwamba hata kama yai limeharibika, basi mchanganyiko wote wako wa keki usiharibike. Kwa hiyo pasua, alafu weka, na baada ya hapo, ili kukata ile harufu ya mayai mapema, weka ladha. Kwenye hii keki, hizi cupcake, tutatumia vijiko viwili vidogo vya ladha ya vanilla. Kwa hiyo weka yai la kwanza na weka kijiko kimoja cha ladha ya vanilla, alafu uchanganye. Unaweza ukaweka baada, lakini mara nyingi mimi wakati naanza kujifunza keki nilikuwa naweka baada, lakini sasa unampelekea mteja keki anamwambia mbona ina harufu ya mayai. Kwa hiyo ikabidi nianze kufanya hivi, na imesaidia kuondoa kabisa ile harufu. Yaani sijapata tena malalamiko kwamba keki zangu zina harufu ya mayai. Kwa ladha yoyote utakayotumia, hata kama utatumia majani ya utatumia limao, ile ganda la limao, weka muda huu utakapokuwa unaweka yai. Kwa hiyo nimeweka yai la pili, alafu nimemalizia tena kile kijiko kimoja cha ladha vanilla na koroga tena. Kwa hiyo kama hutaki kutumia ladha ya vanilla, unatumia ladha aina nyingine, fanya hivyo ili kuepuka kuwa na harufu za mayai kwenye cupcake zako. Na utakapochanganya, kama unatumia mashine, isikuchukue zaidi ya nusu dakika. Utapasua yai la tatu na lenyewe utaweka kwenye mchanganyiko wako na kuchanganya tena. Hivi unavyochanganya mayai ndio unasaidia hewa inakuwa inaingia. Yaani unapochanganya hewa inakuwa inaingia, ndio inasaidia kwenda kuumua zile cupcake zako, ambapo sasa itaenda kusaidiwa na ile baking powder ambayo umeiweka.
Changanya mayai vizuri na usichanganye sana, kwa sababu ukichanganya sana itasababisha huu mchanganyiko wako kukatika. Utakatika na utaona unakuwa kama maziwa ya mtindi. Kwa hiyo baada ya hapa, baada ya kumaliza kuchanganya, utapima maziwa fresh ambayo sio baridi, robo tatu, na utaweka pembeni. Hatua inayofuata ni tunaanza kuweka unga na maziwa. Lakini sasa utaweka unga, utafata maziwa, utamalizia na unga. Hii ndio formula ya ambayo tunatumia katika uchanganyaji wa keki. Keki na uchanganyaji wa aina nyingi sana. Kwa hiyo hii tunaanza na unga. Kwa hiyo utaweka unga, utauchanganya. Na ukishaona unga umeshapotea, yani umeshachanganyika vizuri na huu mchanganyiko wako wa mayai, utachukua maziwa utaweka. Kwa sababu ya maziwa sio mengi, na utaweka yote. Alafu utachanganya tena. Baada ya hapo utachukua tena unga uliobakia utauweka kwenye huu mchanganyiko wako. Sasa unga hapa weka wote. Weka unga wako wote kama hivi, alafu changanya tena mpaka uone kwamba unga umeshapotea, yani huo weupe weupe umeshapotea. Baada ya hapo, kitu ambacho huwa nafanya mimi kabla sijaweka kwenye cupcake kwenye tini yake, ni nachukua mashine na naipitisha kwa spidi ndogo kabisa kwa muda wa sekunde 3 hadi 5 ili kujihakikisha kwamba hakuna mabonge mabonge au mabunyebunye yamebaki huko chini. Yaani kwamba kila mchanganyiko wote uko umekuwa mlaini. Usitumie muda mrefu kwa sababu utasababisha utafanya uue nguvu ya baking powder. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mchanganyiko uko tayari kwa ajili ya kuweka kwenye vikaratasi vyake. Huu mchanganyiko ni unatoa cupcake 12. Kwa hiyo kama unataka cupcake zaidi utaongeza idadi ya kila kitu, kwamba ina maana ukitaka cupcake hapa zitakuwa 24, itabidi uongeze mchanganyiko mwingine kama huu. Kwa hiyo weka mchanganyiko kwenye vikaratasi vyake, alafu baada ya kumaliza kuweka huo mchanganyiko, ipige chini kama hivi kidogo tu ili ukae sawa, na utapika hizi cupcake kwa muda wa dakika 20 hadi 25 au mpaka pale utakapoweka toothpick na kutoa, na ili utaikuta ikiwa kavu. Cupcake zetu sasa hivi, sasa baada mimi zangu nimepika dakika 25 na imekuwa tayari. Na kutokana na oven yako, hakikisha unaangalia oven yako ikoje, na uangalie pia kabla hujazitoa uweke toothpick kuhakikisha kama ziko tayari.